Ndiyo mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa NBC, Yanga akimkaribisha Mtibwa Sugar kutoka kule mkoani Morogoro. Nimekutana na shabiki hapa, Mwalimu Fred Yanga. Hatari sana. Bwana mwalimu, mbona cheka?
Unajua kitu kimoja, leo ndo tumepiga inaitwa Pila Encyclopedia. Nilisema kama ukitaka zile tackling zenyewe utapata katika yani Kibangala. Ukitaka udambu udambwi ndo utapata mzee baba pale kwa Fiston Kalala Mayele. Ukitaka zile pale ta square pass au accurate pass au penetration pass unapata kwa Bigirimana. Sio, umeelewa? Ukitaka udambu udambu wote unapata kwa Yanga. Pila Encyclopedia limekamilika. Hii Yanga ninakwambia hii ni Yanga ya kabingwa. Siku wanafanya mazoezi ya kabingwa, Mtibwa amejichanganya ndo amedundwa. Kwa sisi tumetoka jana Sudan, tumeingia Tanzania leo, tumecheza mechi, tumemtia zake goli 3 na yule mzee tumemtia goli 4, Jumamosi tumemtia mtu goli 10. Kwa hii Yanga ya kabingwa. Si umeelewa?
Hebu subiri kwanza.
Yanga ya kabingwa ndugu yangu. Si unanielewa? Yanga ya nini? Yanga kabingwa. Pira TBS ndo lile. Yaani kama nataka pira TBS ndo lile. Kwa Yanga maana yake sisi ndo tunadhibiti bora. Kama mtu yote anasema ni bora, kutana na Yanga tukupime. Lakini nilipata malalamiko ndugu zangu. Kwa ndugu zangu wa Simba walisema tumepiga timu kibonde Zalamu. Mimi nimempigia, nimeongea na rais wa CAF. Rais wa CAF nimemwambia kuwa sisi mechi yetu na Azam Jumamosi ifutwe, na hao Simba na Big Bullet ifutwe, tucheze mimi na Simba, ambaye atakayeshinda aende hatua ya pili. Simba mko tayari? Simba mko tayari? Kwa sababu hatutaki malalamiko, kwa sababu tumekuduna unangawa jamii, lakini bado tu riziki. Mwenzako naye tumempiga katika mashindano ya kabingwa, mashindano yetu sisi ambayo ndo tuna enjoy. Nyie mnaanza kulalamika. Sisi mnalalamika nini? Kabingwa wenyewe mmeenda kwa bahati mbaya. So mabingwa wa jamii, so mabingwa ligi kuu, so mabingwa FA, mmeenda kwa bahati mbaya. Kwa mgongo wetu sisi mabingwa. Lakini tu bado mnatutukana, mnatuziaki. Kweti maana yake Yanga pia kibonde. Kama unamwona yule ni kibonde, ingiza timu yako. Au timu yako inapokutana na Yanga amefanywa namna gani? Sisi maana sisi ndo mabingwa watarajiwa wa klabu bingwa. Kombe la klabu bingwa ni kombe letu sisi. Na GSM kwa sababu anapenda sifa naye. Msimu uliopita hajaweka 1.5 bilioni. Lakini amemleta Aziz Ki, amemchukua Bernard Morrison, amemtoa Simba, si umeelewa? Amemleta siu Fiston Kamale, amemleta Bigirimana kutoka Newcastle United. Safari hii ameweka bilioni 1.5 kwa ajili ya jezi. Kwa GSM anapotaka sifa msimu huu, Simba akiingia, nakwambia Simba akiingia kwa mabeki yao, namba 2 sio yake ni nani Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 sio Watala mwenye tani 10, ninamtia goli 10, haki ya Mungu na kuapia. Si umeelewa?
Mwalimu walikuwa wanazungumza na kusema kwamba Aziz Ki hajapata nafasi ya kufunga goli. Leo amefunga goli leo. Unawaambia nini?
Mimi nikwambia hivi kitu kimoja, hiyo inaitwa Aziz Ki. Sema Stefan Aziz Ki.
Mwalimu mbona kama unalia?
Unajua kwa sababu gani? Kuna binadamu anapenda kumziaki mtu. Hiyo anaitwa Stefan Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani. Msimu uliopita Simba walikuwa wanasema wanamtaka, wana ndoto kwa mchezaji kama yule. Yule ndo alifunga Simba hapa shirikisho hapa goli 1-0 na kule Benin akatia goli 2-0. Aziz Ki amesajiliwa, thamani yake ni milioni 600. Umeelewa? Kwa maana yake ni mchezaji mwenye thamani kubwa kuliko mchezaji wetu wa kibongo. Watu wanataka kumshusha thamani yake. Yule amezaliwa Espanyola, amekula Espanyola, mazao yake Espanyola, ndio maana mpira yake ya Espanyola. Kwa maana yake ndio mchezaji mkubwa msimu huu. Na yule ndio MVP msimu huu. Hakuna kumweka bench au mtu kumzuia kutoka kwa mchezaji bora. Ile goli umeliona? Lile goli inafungwa mara chache sana. Shikalo angeenda kudaka ule mpira, mimi nakuhakikisha haki ya Mungu kwa pia nyonga hizi angekufa. Mimi nakwambia kwa brother, mama, dada, mpira umepigwa pale zaidi ya mita 300 200 pale pembeni.
Yaani nyonga zinge?
Angeenda hivi mbavu hivi, ungesikia sasa hivi tumeshampeleka Soya kule Muhimbili anatibiwa. Ile Muhimbili. Sio umeelewa? Ile goli ambalo ndo goli bora katika msimu huu. Kipa mwenyewe ameangalia afanye nini? Ndio Aziz Ki unaweza kufanisha na takataka zingine zozote. Aziz Ki duniani, mimi nakwambia kweli. Messi wa Barcelona ndo anamzidi Aziz Ki, lakini Messi wa PSG kwa Aziz Ki anatakiwa ajifunze zaidi ya mara 100 kwa sababu ana skills, ana control, ana kila kitu hapa kichwani kwake. Yaani mpira akichukua anaamua apeleke wapi. Yaani ni raha sana kumwangalia Aziz Ki anavyocheza. Raha nakwambia hivi.
Mwalimu, tuambie kwa subiri. Mwalimu, tuambie kuhusiana na hii kampeni ya kuto kufungwa. Bado inaendelea Yanga Africans?
Unataka kuambia hivi, tunataka tuweke unbeaten. 70 mechi 70 bila kufu. Hiyo ndo target yetu sisi.
Kwa sasa hivi zimefika ngapi?
Sasa hivi imefuka ngapi? Hii 70 na ngapi? 42.
Bado ngapi?
Bado chukua 42, chukua 70 tu 42. Unapata ngapi? Bado kabia 28. Tunataka mechi 28 tumalize bila kufungwa. Tunataka tuweke rekodi katika sisi duniani. Na sisi katika kabingwa tunataka tuweke rekodi. Timu ambayo imefunga magoli mengi katika msimu huu tunataka iwe Yanga. Jumamosi. Tumetoka Sudani jana, tumeingia leo Tanzania, tumecheza na Mtibwa, Mtibwa tumemshughulikia. Jumamosi tuna kampeni ya klabu bingwa. Mashindano yetu sisi ambayo tunayapenda kuliko mashindano yoyote. Jumamosi, Dhalani tunampigia kama ngoma. Goli 10. Njoo hapa. Sisema goli 7 zikawa 7, refa akakataa 3, akakubali 4. Jumamosi anapigwa goli 10. Njoo chukue burudani. Pila TBS.
Hat-trick tutaiona tena ama ndo ile ile?
So hatiki itakuwa kuna four stick. Sema four stick. Yaani hatiki zile ziwe 4. Hatiki zile ziwe ngapi? Ziwe 4. Kwa sababu Mayele atapiga hatiki, Aziz Ki atapiga hatiki, Clement aliingia atapiga hatiki. Hiyo Jumamosi. Sasa kwa kabia 4 tutampiga goli 10 za alama. Kitu kingine naambia ndugu yangu, ndugu zangu wana Simba. Si ndio? Emu acheni ya mambo ya kutuchonganisha sisi na Sudani. Kwa sababu unavyoambia tena timu mbovu, tutamtia hata goli 20. Waambie tu, waambie usigombane kwa sababu tutatia goli 20. Sisi tunataka tu relax, hata wewe tunataka ku relax kwa ajili ya mechi yetu ya Jumamosi ya klabu bingwa. Tucheze vizuri tu, tu enjoy.
Sawa.
Sisi maneno ndugu zangu.
Sawa, neno moja la mwisho mwalimu.
Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, si ndio?
Wasimfukuze Mgunda.
Nataka niwaambie hivi, Mgunda abaki mpaka tarehe 23 tuna shida naye.
Tuna jambo naye.
Tuna jambo naye, tumsaidie Mgunda tarehe 23.
Tuna jambo naye.
Tarehe 23 baba yangu Mgunda, tuna jambo na wewe, tunataka utusaidie.
Tuna jambo na wewe.
Kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe tarehe 23?
Tusaidie.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Fred Yanga maarufu kwa jina la Mwalimu Yanga, ametoa tambo zake hapo. Yanga imeondoka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.